Naitwa RJ kutoka Bongo5. Karibu kwenye highlight za ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Katika mwendelezo wa highlight za ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, ambapo tunajua kabisa ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani imefikia stage gani, ambayo imefikia stage ya playoff conference finals game 7, yani kwamba zile timu ambazo zimeweza kufuzu katika kila zone, nikimaanisha Western Zone na Eastern Zone, timu mbili kila zone zinacheza game 7 kuweza kumtafuta mbabe wa kuweza kukutana finali, mbabe wa Western na mbabe wa Eastern. Mbabe atakayepatikana katika hizi pande mbili, basi watakutana katika fainali moja ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani. Sasa jana alfajiri ya kuamkia leo umeweza kufanyika mtanange mmoja mkali, mtanange wa kukata na shoka. Bwana, hii ni series ambayo sio ya kukosa kabisa. Bwana, hapa nawazungumzia wakali kutoka Houston, Texas nchini Marekani. Hao sio wengine bali ni Houston Rockets walipokutana watoto wa Mark D'Antoni hawa walipokutana na watoto wa Steve Kerr kutoka mitaa ya Oakland, California, Golden State Warriors, katika mtanange ambao uliwakutanisha hawa jamaa wawili. Hii ni series ya imefanya wameweza kucheza mechi mbili katika game 7, mechi mbili katika mechi saba za playoff conference finals game 7 zile. Na katika mtanange wa jana tumeweza kushuhudia Houston Rockets wakiwanyamazisha Golden State Warriors bila huruma kwa kuwapiga jumla ya vikapu 127 kwa vikapu 105. Tunakumbuka katika mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale pale katika uwanja wa Houston Rockets ambao unajulikana kama Toyota Central Arena. Hawa vijana wa Stephen Curry, Golden State Warriors waliweza kuwapiga jamaa nyumbani, waliweza kuwapiga Houston Rockets nyumbani kwao. Na hizi game mbili zimefanyika katika uwanja wa Toyota Central Arena ambao ni uwanja unaomilikiwa na Houston Rockets. Lakini katika mitanange miwili inayokuja tutashuhudia hawa Houston Rockets wakiwafuata Golden State Warriors kwao. Tunazungumzia wataenda California, Oakland. Sasa tutaweza kuona je, hawa vijana wa Mark D'Antoni, Houston Rockets wakiongozwa na Bwana Midevu James Harden pamoja na tumzungumzia Trey Williams, tumzungumzia Eric Gordon, wataweza kuiongoza vema timu hii kuweza kulinda ushindi wao ambao wameupata jana alfajiri. Hii mechi itapigwa Mei 20 saa 9 alfajiri. Sasa yetu ni macho kuweza kuwashuhudia vijana wa Mark D'Antoni kama wanaweza kuwanyamazisha vijana wa Stephen Curry, Golden State Warriors, kwa sababu Warriors ni timu ambayo ni tishio, ni timu ambayo inaogopeka ikiongozwa na wachezaji wakali kabisa akina Stephen Curry, akina KD, inamaanisha Kevin Durant. Wataweza kuongoza vizuri timu ya Golden State Warriors kuweza kulitetea taji lao kwa mara ya 4 mfululizo. Yetu ni macho kuweza kuona ni kitu gani kinaendelea. Lakini tukiachana na mechi za conference ya Western Conference, tuweze kuangalia je, upande wa Eastern Conference mambo yakoje? Katika upande huu wa Eastern Conference tunaweza kuona kwamba timu mbili ambazo wababe wawili ambao wameweza kufuzu kabisa mpaka kuingia katika hatua hii ya Playoff Conference Finals Game 7, anawazungumzia vijana kutoka Ohio ambao ni Cleveland Cavaliers wakiongozwa na King James au kipenda mwite LeBron James. Ni watoto wa Troy Louis. Watakutana na vijana wa Boston Celtics. Boston Celtics ni ndo wababe wa ligi ya NBA nchini Marekani, kwa sababu wameweza kujimilikia kabisa hii ligi mara 17 kwa nyakati tofauti tofauti. Je, wataweza kuendeleza ubabe wao kwa mbele ya hawa vijana wa Troy Louis? Tunajua kwamba katika mechi zao mbili za nyuma Boston Celtics wamefumua bila huruma Cleveland Cavaliers, kupenda kuita Cavs, kwa mechi zao mbili mfululizo. Katika game ya kwanza waliweza kushinda vikapu 108 kwa 83, na mechi ya pili imechezwa juzi wameweza kujishindia vikapu 107 kwa 94. Je, King James ataweza kuinyanyua timu yake ya Cavs na kuweza kuipeleka mpaka hatua ya fainali kwa mara ya 4 mfululizo? Yetu ni macho kuweza kusubiria kwamba ni kitu gani kitatokea katika mfululizo wa Game 7 katika Conference Finals. Hizi ni mechi ambazo zinafanyika nchini Marekani. Endelea kuifuatilia Bongo5 kuweza kuangalia highlights za ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani almaarufu NBA.